Sikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Huyu huyu Timotheo, waraka kwa Timotheo, kuna maneno mengine Paulo anasema katika ile wa pili sasa, waraka wa pili sura ya 3 aya ya kwanza, ya pili na ya 5.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasio
Ndio. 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 Aha. 5 5 fungu la 5. Kuwepo watu wa binafsi kweli. Hizi ni nyakati za hatari ambapo watu watabadilika sana. Hali itakuwa mbaya. Biblia iko wazi, nasema watu watakuwa, kwanza ameanza kutuambia kwamba watu hata walio katika imani watajitenga na imani hiyo. Watasikiliza roho zinazodanganya, watasikiliza mafundisho ya mashetani, na hawaelewi kwamba wamelewa. Hizi siku za hatari Biblia inasema vizuri sana. Yaani nasema description yake ni nzuri kabisa, maelezo yake ni mazuri. Wenye kupenda fedha, watu wanapenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi, wasio na shukurani, wasio safi. Watu wanapenda fedha leo, wanatafuta mbinu za kutafuta fedha mpaka kupitia katika imani, yani makanisa. Ndio maana nikawaambia kwamba wapo ambao wanaanzisha hata makanisa leo, wanajiita wachungaji, wanajiita maprofeti, wanajiita maaposto, wanajiita majina makubwa makubwa ili tu kuteka attention ya watu, kukamata watu, watu waone kana kwamba wanapata neno la Mungu, wanapata mafundisho ya Mungu. Tunaishi katika ulimwengu na dunia ya aina hiyo, dunia ambayo imegubikwa na namna zote hizi, lakini watu kwa sababu ya kupenda fedha hawajali maisha ya watu. Wanachojali ni kipato chao, wanachojali ni maisha yao, wanajali fedha kuliko roho ya mtu. Biblia inasema hao nao ujiepushe nao, hao nao ujiepushe nao, kwa sababu anasema hata miongoni mwa wacha Mungu walioko katika imani, iko siku wapo ambao watajitenga na imani. Kuna umuhimu wa kuliangalia vizuri swala hili. Ikiwa kama hata walio katika imani watajitenga na imani, watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, sisi ni akina nani? Lazima tuangalie kwa makini fundisho hili. Sikiliza, Nabii Isaya akizungumza katika kipindi chake, akiongelea watawala wa Israeli. Kipindi cha Isaya hiki, neno la Mungu linasema hivi katika Isaya 56, tufungulie msomaji. Isaya 56 fungu la 10 hadi la 12.
Isaya 56. Walinzi wake ni vipofu,
Unabii unaeleza habari ya watawala waliokuwa wakitawala Israeli, wakiwaongoza watu wa Mungu. Anasema walinzi hao ni vipofu,
wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
hawana maarifa, ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, Hupenda usingizi. Hawa watawala hawa viongozi hawa ambao wanajiita ni viongozi wa dini, wanawaongoza watu. Ukiweka katika muktadha wetu leo, kipindi cha Isaya alisema hivyo, lakini sasa tunahusishwa na sisi katika kipindi chetu kuna watu wa aina hii.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Naam. Hawa mbwa wanachoyo sana, hawa viongozi hawa.
hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Anasema hawa ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Akijua tu kufunua Biblia tayari mchungaji wa kanisa ameanzisha kanisa tayari hapo, na anawaita watu waje waokoke. Anachokifanya mchungaji Kisigai alisema hapa habari ya muziki mkubwa. Yaani break ya kwanza mchungaji analeta muziki mzito kwanza, anawalewesha watu. Soma.
Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote.
Wanafanya haya mambo kwa faida zao, kwa roho zao, kwa ajili ya ku accumulate pesa.
Ya pesa, sadaka. Ndio hao unakuta wanaanza kusema watu usilete sarafu hapa, usilete 500, wanataka, wameshashiba, wameshajikinai, wanaongea wanavyotaka. Wanawaambia watu mambo ya ajabu, lakini watu wanaendelea kuja. Wanaendelea kuja. Hebu malizia.
Aya 12. Husema njoni nitaleta divai,
Wanasema njoni nitaleta divai. Huu ni unabii. Njoni nitaleta divai, tunywe sana kileo,
na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi.
na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Njoni, njoni, njoni. Hii haina tofauti kabisa na wakati wetu katika dunia yetu tunayoishi leo. Haina tofauti. Watu wanadanganyika. Yaani anadanganywa, anakuja anaambiwa na mapepo, anaambiwa anakemewa kwa jina la Yesu, anaangushwa hapo, anaaibishwa kanisani, anabaki, wengine wanabaki vibaya hapo, mashemasi wanasaidia saidia, lakini anaaibishwa kanisani. Alafu anarudi, anaondoka, anarudi tena. Haya mapepo ambayo hayaishi ni nini hiyo? Ni biashara za watu. Lazima tuyajue kama familia. Lazima tuyajue haya mambo yako katika unabii wa Biblia wa siku hizi za mwisho, ya kwamba watu watafika mahali watalewa. Watalewa, watu wamelewa. Na Biblia imeeleza kabisa katika Isaya 24. Isaya 24 ile aya ya 4 na ya 5